Shukran sana Beatrice Gatonye Ngetich kwa taarifa hiyo ya kutia moyo. Tusonge mbele ambapo jeneza la Malkia Elizabeth linatarajiwa kulazwa kwenye kasri ya Holyroodhouse huko Edinburgh, Scotland. Gari lililobeba mwili wake liliondoka Balmoral kwa safari ya saa 6 kupitia kaskazini mashariki ya Scotland, huku likisimama mara tatu ili kuwawezesha watu wastahiki wa umma kutoa heshima zao kwa malkia huyo ambaye aliaga dunia Alhamisi akiwa na umri wa miaka 96.
Jeneza la Malkia Elizabeth limeondoka ngome yake ya Balmoral leo saa 4 asubuhi saa za Uingereza na kuanza safari ya saa 6 huku maelfu ya watu wakipanga foleni kwenye barabara ya kuelekea Edinburgh huko Scotland. Waombolezaji pia walipanga foleni kwenye barabara ya kupitia Aberdeen, Dundee na Perth ili kutoa heshima zao, huku jeneza hilo likielekea makazi rasmi ya kifalme ya Uingereza huko Scotland. Katikati ya Aberdeen na Dundee, waombolezaji walio kimya walitupa maua za kuashiria heshima zao kwenye barabara ya gari la kusafirisha jeneza hilo kuelekea katika kasri ya Holyroodhouse ambapo mwili huo utalazwa hadi Jumatatu alasiri. Mfalme na watu wa familia ya kifalme wataandamana na jeneza hilo kwenye msafara hadi kanisa la St Giles Cathedral ambapo ibada itaandaliwa. Mwili wa malkia huyo utalazwa katika kanisa hilo kwa saa 24 hadi Jumanne ili kuwezesha umma kutazama jeneza lake. Kisha jeneza hilo litaondoka kanisani humo na kurejeshwa kwa ndege kuelekea Edinburgh mjini London. Mwili wa malkia utalazwa katika ukumbi wa Westminster kwa siku 4 kabla ya mazishi yake tarehe 19 mwezi huu ili kutoa fursa kwa umma kutoa heshima zao za mwisho. Nikiripotia Darubini Wikendi, jina langu ni Esther Bodo.